Na Mungu alituneemia, tulimpatia mimbara Malaki 4.
Malaki 4.
Malaki 4, wengi hawajui hata kama iko mu Biblia wapi, iko écriture yenye leo sasa kwetu haiko tena hadisi.
Malaki 4 ni andiko
Na Mungu alileta huduma juu ya sababu. Mnakumbuka wakati kulikuwa toashi, alikuwa wapi? Ndani ya jangwa. Alikuwa iko anasoma maandiko, lakini alikuwa haelewi. Filipo, Mungu akampatia ticket. Filipo, Mungu akamulipia avion yenye haionekanaki, akamurusha mpaka kwenye kulikuwa toashi. Filipo akamuuliza akasema, unaelewa ile yenye uko unasoma? Akasema, nitaelewa je kama sipate ministère? Ile njo sababu ya huduma.
huduma.
Mungu alituma Malaki 4 ile ministère kusudi mimi na weye tuelewe vile maandiko iko inatimia.
Malaki ya huduma,
Leo tulishafika sasa kizazi cha Smyrna ndani ya ile mafundisho yenye ile ministère iko inafundisha, na wakati iko nafundisha atafika ku kizazi ya saba.
ya huduma,
Leo tuko naishi Laodicea, njo kizazi ya mwisho. Na kama vile ndani ya mbegu, ukikamata mbegu ya mahindi, ndani ya ile mbegu muna tige, ndani ya ile mbegu muna majani, ndani ya ile mbegu muna maua, ndani ya mbegu muko tena mbegu. Yaani wakati unakamata mbegu, unakamata maétapes zote kwenye ile mbegu ilipitia mpaka mwisho.
viwango,
Na leo sasa tuko mwisho, ni wakati ya mbegu, sababu mbegu njo itaingia ndani ya gala. Na mwa hii kizazi tuko sasa na jumla ya tabia zote zilipita ndani ya vizazi vingine vyote. Ndio kwa maana mwenyiko na macho ataona ile tabia ya kizazi cha Efeso iko mwa hiki kizazi, ye iko anaona vile kinapita. Ataona tabia ya kizazi cha Smyrna iko inaishi hata leo. Ataona tabia ya kizazi cha Thyatira, ya kizazi mpaka vizazi yote. Leo sasa jumla yote iko sasa ndani ya kizazi, na tuko sasa ndani ya défi. Donc mashindano ya mwisho, Mungu ajioneshe ya kwamba ye mwenyewe alikuita, iko mwaminifu, anamaliza sasa kazi.
shindano,
Alors tuko sasa ndani ya kizazi cha pili. Tabia ya kizazi cha Smyrna iko leo na iko inapumua. Kamata Biblia tuisome, utaona utofauti ya kusoma na wakati yenye unatega sikio kwa ministère kusudi ile huduma ikufasirie maana ya ile yenye uko nasoma.
huduma.
Utakuwa mwenye heri wakati unaona vile maandiko iko inapumua kumacho yako. Angalia hiki kizazi na tabia hiki kizazi cha Smyrna iko tabia iko katikati yetu na iko inaishi. Mungu anasema nini kwa yetu sisi leo? Kamata Apocalypse chapitre 2, tunakamata verset 8 mpaka verset 11.
Ufunuo kipindi ya pili ile ya 8 11.
Écrit à l'ange de l'église de Smyrne.
Andika kwa malaika wa kanisa la Smyrna.
Wakati Mungu analeta ujumbe kwa kizazi, hakwake anasema na batu yote kwa ya mara kwanza. Anaanzaka kwanza kusema na mjumbe ule njo mwenye message inafikiaka kwanza.
Ujumbe,
Hapa tuko kizazi ya Smyrna. Mungu anaambia Yohane, andika, na ile message unaitia mu enveloppe, ile enveloppe itafikia mjumbe ule malaika wa kizazi cha Smyrna.
ujumbe. Bahasha, bahasha.
Wakati malaika anapata ile ujumbe, sikie yenye iko ndani ya ile ujumbe. Voici ce que dit le premier et le dernier.
Tazama kenye anasema wa kwanza na wa mwisho.
Hapana, voici ce que dit l'ange.
Hapana, tazama kenye anasema malaika.
Hapana, voici ce que dit le messager.
Angalia kenye anasema mjumbe.
Non, voici ce que dit le premier et le dernier.
Hapana. Angalia kenye ule wa kwanza na wa mwisho anasema.
Celui qui était mort et qui est revenu à la vie.
Mwenye alikuwa amekufa naye aliishi tena.
Kila msomaji wa Biblia utaona ya kwamba huyu le premier et le dernier ndani ya Agano la Kale, Jehova ndio anasema je suis le premier et le dernier.
Kwanza na wa mwisho, niko wa kwanza na wa
Agano la Kale. Sasa hapo anasema ule le premier et le dernier alikufa, kisha sasa amefufuka.
Kwanza na wa mwisho,
Uende uliza témoin de Jehova, umuulize ule Jehova le premier et le dernier alikufa lini na akafufuka lini?
Yehova, ule wa kwanza na wa mwisho,
Utaona kama ule mwenye alikufa ni Jésus Christ.
Yesu Kristo.
Inaonyesha kama ule Jehova wa Agano la Kale iko Jésus Christ wa Agano Jipya. Maandiko iko wazi. Mekuelewa ile inaomba ukaribie huduma, utaisoma kisha hauone kitu, haitakufaidia. Mwa kizazi cha Smyrna mwenye iko anasema haiko messager,
Iko mjumbe.
iko ule mwenye alikufa njo mwenye aliko naishi, yeye njiko anasema. Kuona ile nayo ni neema. Utaona mutu kisha unakuwa unasema mutu alisema, olia kuona kenye kiko kinasema ndani yake. Verset 9 anasema nini?
Shairi ya 9,
Haiko messager njiko anasema, mais ni ule Jéhovah de l'Ancien Testament qui est Jésus-Christ du Nouveau njo mwenye iko anasema.
mjumbe Yehova wa Agano la Kale, ambaye ni Yesu Kristo wa Agano Jipya.
Anasema nini? Je connais ta tribulation.
Mimi najua mateso yako,
Ok. Ta pauvreté.
umaskini wako.
Ah, unajua ule iko hai hata leo, ule mwenye alisema, aliita Yohani ndani ya kichanga cha Patmo, ule mwenye aliandikia huyu mjumbe wa kizazi cha Smyrna. Tuliona kulikuwa wawili benye banajifunzaka Biblia banakuwa nawaza kama ni ba messager. Bengine wanasema iko Polycarpe, bengine wanasema ni nani? Irene. Benye balikuwa hapa baliona kwa nini haiwezi kuwa Polycarpe. Hiyo ni nzumwa. Kwa mwenye alifika alishaweka bien kwa juu Mungu abadilishake namna yake ya kufanya kazi.
Muhimu.
Sasa mwenye kwa anasema kupitia ule mjumbe, haiko Irene, ni Mungu jiko anasema, na ule Mungu iko hapa hata leo. Irene ashalala, me ule Mungu iko anasema nini? Na niliwaambia tabia zote za kila kizazi zinapatikana ndani ya hiki kizazi ya mwisho. Aliye na macho ya kuona ndio mwenye iko anaona ile. Ule Mungu ndio anasema je connais ta tribulation,
Mimi najua mateso yako, mimi najua umaskini wako,
je connais ta pauvreté. Usiseme Mungu ashakusahau wewe. Hapana, anajua kwenye uko unapitia, bien que tu sois riche.
ijapokuwa uko tajiri.
Je connais aussi les calomnies de la part de ceux qui se disent juifs et ne le sont pas.
Ninajua vile vile masingizio toka wale wanaojiita Wayuda na hawako hata Wayuda.
Minajua vile biko na kusemea bongo. Minajua vile biko na kubebesha benye hauko. Minajua na bananje biko nasema vile banajiita ba frère,
Ndugu,
banajiita ba sœur, banaona kama bonjo bashaka enea.
dada,
Ndio nakasema anajitaka hivi, ndio biko na kukalomnie kusudi bakuzike.
wanakusingizia
C'est normal. Sasa inafika wewe unaona maandiko sema maandiko iko inatimia.
kawaida.
Mimi najua vile biko na kusemea bongo, bana kuteta, bana kusema sema, na benye biko na kusema banaona kama abo njo bashaka kuwa bashaka okoka. Abo njo biko na Roho Mtakatifu, abo njo balishazaliwa mara pili, anajitaka frère, angalia venye iko nafanya, anajitaka sœur, angalia venye iko nafanya. Batakusema, banakupandaza fasi yote, banakuchafua. Mungu anasema je connais.
Ninajua
Na hawezi discerner hata Mungu anaweza kulamuka hapa anasema we tubu, ulisemaka fulani mbaya, ulisema fulani na we tubu.
pambanua
Mimi Mungu anajinyamazia. Iko anaona, anaona tu binye munaongeaka mshambre, binye munaongelea kule kukazi, vyote viko na kusema sema.
na yote.
Mungu anasema je connais.
Mimi najua.
Je connais quoi?
Najua nini?
Je connais les calomnies de la Oh.
Najua masingizio,
Kwa nini kitu hawezi kuisha katikati ya wenyewe wanajiita watoto ya Mungu? Sherti maandiko itimie. Na wakati wanakukalumnie vile maandiko inatimia.
kusingizia.
Et eux, ils se disent juifs.
Na wao wanajiita Wayuda.
Wanasema banajitaka watoto wa Mungu. Hapo ndio maisha okoka.
Ndio nacha wanakuwa na shota shota vidole. Mie Mungu najua. Me Mungu anasema banajidai ile habikwabo.
Lakini
Atasema niko mtoto wa Mungu, niliamini zamani, mimi najua message. Eske mtu anaweza fanya hivi? Message ya zamani haikuwa hivi, leo baishi chafua, fulani ndiko anafanya hivi, fulani. Kisha najiona sasa ndio mtakatifu. Roho ya Mungu inasema ils ne le sont pas.
haviko taabu,
Habiko benye biko najidai. Mais ils sont une synagogue de Satan.
lakini wao ni sinagogi ya shetani.
Aliye na masikio ya kusikia asikie. Sie ba frère hatuvumiliake vile, sie ba sœur, angalia biko natuletea aibu. Sasa soko nasema vile ushaenda muona sœur, frère, Biblia inakuita synagogue de Satan.
Sinagogi ya shetani,
Na maandiko inasema hii lulimi yetu ndio njia yenye inatoka kuzimu. Mtu anakuwa yeye ndio synagogue de Satan.
sinagogi ya shetani.
Na kinywa yake ndio ile ulimi inakuwa inatosha sumu. Unapima kujizuiza vinakangala. Unasema tena, tutasema simwache kufanya vya mbaya, tutasema tu sema. Timiza na we sehemu yako. Mwenye ataona hii kitu hii age de Smyrne na ni age ya taabu.
Kizazi ya Smurna,
Iko kizazi ya maskandali ya taabu.
sana
Na mwenye ataelewa ataona sema mwenye haiko synagogue de Satan atashinda kukuwa na calomnie wenzake.
sinagogi ya shetani
Na biko nasema kama hauna kizuri ya kusema kwa mwenzako, kama unajua tu vya mubaya, hujui hata kizuri, tia kifuli.
wanasingizia
Mesa kusema sema vizuri. Mekuna benye kweli anajua ile me alishashindwa. Juu ya nini? Ko synagogue de Satan.
sinagogi la shetani.
Est-ce que pasteur tu anasema vile? Tunavisoma. Njo tabia ya kizazi ya Smyrna na ishafika hata leo. Sasa Mungu anasema nini? Ne crains pas ce que tu vas souffrir.
Usiogope mateso utapata.
Amen. Unaweza tia amina pale. Usiogope. Mungu hata kuepusha souffrance, utasouffrir.
Teso, uteseka.
Mais usiogope. Voici, le diable jettera quelques-uns de vous en prison.
Tazama, shetani atatupa wamoja wenu katika gereza
Ah bon? Afin que vous soyez éprouvés.
kusudi mujaribiwe,
Et vous aurez une tribulation de 10 jours.
nanyi mtakuwa na mateso ya siku 10.
Sois fidèle jusqu'à la mort.
Uwe mwaminifu mpaka kufa,
Et je te donnerai la couronne de vie.
nami nitakupatia taji ya uzima.
Fidèle jusqu'à la mort.
Mwaminifu mpaka kufa, mwaminifu mpaka kifo.
Fidèle jusqu'à la mort. Bwana wetu akamwambia, hausikii vile uko na kuzingizia, hauna vya kusema. Akabakia kimya. Le silence aussi répond.
Kimya nayo najibiaka.
Usifatane na kila mwenye kwa napenda kila wakati aoneshe kama hauyanjaka safari, unakuwa unajidai tu ya bure, anakushusha na jinyamazie yako. Mungu anaona. Me usifanye kia mbaya sasa, fanya vizuri. Mungu ndio mwenye atakata maneno ya mwisho. Kama alipenda upite pale, utapita pale tu. Mnajua kama Mungu anasema hakuna kitu kinafika kama akuruhusu, ataruhusu kusudi na upite pale. Que celui qui a des oreilles entende ce que l'Esprit dit aux églises.
Yeye anayekuwa na sikio ya kusikia asikie kenye Roho anaambia makanisa.
Celui qui vaincra n'aura pas à souffrir la seconde mort.
Mwenye atashinda hatapata kufa ya pili.
Ile ndio Mungu alituma Malaki 4 atuletee mimi na weye kusudi tuone vile maandiko iko inatimia moja kwa moja.
Malaki 4.
Na ile siku Yesu Kristo akaambia Petro, kwa juu Petro alikuwa anataka ampiganie kusudi asisufrire. Akamwambia, hey, koma unataka maandiko itimie?
Siteseke,
Si inafaa maandiko itimie. Donc acha banifaire souffrir kusudi maandiko itimie.
wanitese.
Sasa baba mwanaume William Marion Branham, Malaki 4.
Malaki 4.
Sali kuya na ile mzigo kwa juu mwenyewe anabeba kitu njoo na yake kenyiko analeta. Akasema benyiko analeta mwiki kizazi ndani ya priere yake.
Katika maombi
Ile tunjo tutaona ile priere, na tunapenda tulete kiu, aliye na masikio asikuwe anakosa kusikia. Wandugu zangu, hii ni kitu kubwa sana yenye inatuprouve vile mlango ni mwembamba mwembamba sana, kwa sababu mwenyiko na masikio ndio mwenye tu atasikia.
tuthibitishia
Hata ulalamike pasteur, atukamate heure mzima uko natuambia mi sisikie. Kama asikie utafanya namna gani? Hasikie ni vile tu. Ndio utaona hii haiko ya bote, iko ya benye biko na masikio ya kusikia. Bakauliza Yesu Kristo, koma sasa kwa wengine iko tu mafumbo, aseme hamujui, haifai waisikie, kwa juu wakasikia mitabatia wapi? Basisikie, basibadilike, babakie vile kusudi wapotee. Munawaza kuna kitu inafika kama Mungu akuruhusu? Aliruhusu. Na Mathayo mlango wa 24 mstari wa 28 inasema nini? Pale kwenye kuna mwili neno, corps parole, ni pale njo wana tai watakusanyika.
mwili neno,
Sasa tai gani atakimbia na kuko sasa neno corps parole inyeko pale?
mwili neno,
Assemblée gani itakuwa ya wana tai na hakuna corps parole?
tai, mwili neno, ile ndio neno, na mwili neno
Voilà la parole. Na ile corps parole ne peut pas être divisé.
haiwezi gawanyika.
Tufanye makutano vile tunataka, Mungu atabakia kwenye neno yake iko. Ile corps parole ne peut pas être divisé.
Ile mwili neno haiwezi gawanyika.
Alors assemblée selon maandiko ni kwenye kuna véritable corps parole.
Makutano, neno, mwili neno ya kweli
Alors wakati neno mwili neno iko inahubiriwa, batu habafiki. Kisha wanasema tuko banatai, tuko banatai. Voilà, biko na apparence de la piété tout en reniant la force.
ndio ile. Kuna hali ya nje ya utawa, akikataa nguvu.
Timothée, siku za mwisho itakuwa siku ngumu sana. Batu watakuwa na nje banajidai, banajivalisha matendo mzuri, matabia mzuri, maneno mzuri, me banakatala nguvu ya ile yenye biko na tai. Frère, kwa nini haukuye wakati uko nasikia ministère ya Malaki 4?
Hutuma ya Malaki 4,
Sisiki yake, hausiki yake. Celui qui a des oreilles.
mwenyiko na masikio
Donc wewe hauna ile masikio. Point. Alors kama tutakuwa wawili watatu, tutaendelea ile programme kwa sababu iko inatimiza maandiko.
mwisho pango
Ni ya benye biko na masikio. Utafaire semblant, unajikaza siku moja kwa mbona siko nasikia?
tajifanyisha
Maandiko inasema ni kwa wenye biko na masikio ya kusikia. Eske unaona? Voilà. Ile nye mko naona mko wenye heri, sababu wengine habaone ile. Nini? Accomplissement de la promesse.
timiliko ya ahadi.
Tuko tunaishi kati kati. Assemblée, usikaze mtu kuya kwa assemblée. Hapana. Kwa juu kama iko mwana tai atakuya kwenye kuko corps parole.
Mwili neno,
Mtumishi wa Mungu anasema msiwaze kama miko najitai. Hapana. Viko vinanitokea tu kwenye mie niko. Me haiko mie. Haiko micho muko nakula. Muko nakula corps parole.
mwili neno, mwili neno kuhubiriwa.
Alors wakati corps parole iko inakuwa prêché, mtu anasema iko tai, mimi anakimbia. Contradiction. Mtumishi wa Mungu anaomba. Nakamata prière yake paragraphe 3 ndani ya Age de Smyrne.
Fungu la 3, kizazi ya Smyrna.
Maneno ndio vile itaisha tu na huko unashangala. Ukasema akose anasema kweli. Ingine ndio sema iko na kuogopesha. Uko tu mwana tai, hata huku yake uko tu mwana tai. Twende mbele. Mais mwisho kule utasemaka Seigneur uko na raison. Nilikuwa averti mais sikupenda kusikia. Corps parole.
Mwili neno,
Inyeko na muko mabitu wa ndugu enye hawezi kupata ku Efesie 4.
Efeso 4.
Kila mtu hakuna mwenye anaweza remplacer mwingine. Basi kudanganya. Mimi na répéter. Sikiliza mara kwanza, sikiliza mara pili, sikiliza mara tatu, sikiliza mara nne.
Vile uko nasikiliza na utakuna shota tena vingine. Iba boko wakwe. Uko naniangalia.
Unasikia?
Hata mifano. Juu ya nini? Aliye na masikio. Maandiko kinaishi mbele yetu, iko kwenye ukuta. Mimi nasoma mwenye alileta ile muziki, mwenye Mungu, na siku alihubiri mahubiri, malaika wa Bwana alikuwa mbele ya watu wote. Anakuwa kuconfirmer kama iko enseignement ya Mungu.
Thibitisho. Fundisho.
Batu wanapuuzia. Kisha anasema niko message.
Ujumbe.
Quel message?
Ujumbe gani?
Quel message?
Ujumbe gani?
Na yenyewe hauelewe, haujue niko wa mchanga, mchanga haitakuokoa. Nikwambia utakufa na uko nafika hapa. Kama ufike kwenye message iko.
Ujumbe.
Na imeandikwa wote watafundishwa na nani? Bwana wabariki mama. Mjisikie huru, hatuki hapa kufungwa. Tutafundishwa na nani? Unanyamaza. Si useme na Mungu. C'est ça la liberté.
Uhuru.
Mon frère. Na biko nasema juu ya dhehebu. Niwaambie, bon, itakuwa tena kama mimi najitapa, sijitapa. Na mimi tangu zamani nilikuwa nasema dhehebu dhehebu, mais plus niko nasikiliza ministère hii, mimi naelewa maana ya dhehebu. Unaweza jifanyia dhehebu mkuimba chorale. Munajipatia mipaka, hamuko libre.
Hamuko huru.
Ile c'est ça la dénomination.
Ile ndio dhehebu.
Munajifanyia makredo, madogme. Hata assemblée tunafanya mipaka, tunaona assemblée fulani inakuwa hivi.
Kanuni.
Roho ya Mungu inakuwa namna gani? Yesu Kristo anasema hautajua kwa inatoka, haujui kwenye inaenda. Mimi unaona njoo vile roho ya Mungu inakuwa. Ile liberté nani alitunyang'anya?
Uhuru.
Ba pasteur biko na banyang'anya. Makanisa iko na banyang'anya. Mais utatoka kule je na upendi kusikiliza ministère ya Malaki 4.
Huduma ya Malaki 4.
Oh, basi. Aliye na masikio atasikia. Kama iko masikio atabakia tu nafungwa adoration.
Abudu.
Kila kitu shafungwa. Mipaka. Na biko nasema si hatuweke mipaka. Tuko huru, tunaenda kote kwenye roho ya Mungu itatubeba ndani ya écriture.
Ni andiko.
Mais tuko libre.
Uhuru.
Unafungwa na nani? Unaogopa nani? Wa pasteur washakuwa sasa ba bête noire ya watu. Pasteur ashasema, pasteur, est-ce que Mungu alisema kumupitia yeye? Bon, kazi ni ya Bwana. Mimi najua mlango ni mwembamba. Mwembamba sana. Sana sana. Mais kama musikile shauri wa ndugu zangu, mutaregrete plus tard. Mimi na kama haisemeke kwa bure.
Sikitika nyuma.
Kuna mwenye atasema nipime kwanza kufuata ile shauri, nione na mie kama nitafikia kuona venye anasemaka. Usiku unasema iko fanatique. Hein?
Shabiki
Non, mes frères, turudilie original. Turudilie source.
halisi.
Na tuone vile nazaa.
Mwanzo
Hatuwezi kuwa nazaa mahindi kisha tunasema oh, tulipandaka ngano, tulipanda ngano. Ngano iko wapi? Sinafaa ionekane. Kama ionekane, rudia nyuma. Tosha ile, kamata sasa veritable ngano kusudi ngano ipate kuonekana. Mtumishi wa Mungu sana ingia ndani ya kizazi ya Smyrna. Paragraphe 3.
fungu la 3 katika maombi
Iko ndani ya prière. Musikie maombi yake. Kwa hiyo iko na bagage.
kuna mzigo,
Yeye iko na ile mzigo. Mungu alimchagua juu ya hili, alimchagua tangu zamani. Tunasemaka wewe ulikuwa wapi sasa alimchaguaka? Kisha wewe unatoka nyuma, oh na mimi ulikuwa wapi? Eh? Mungu ashafanya election yake.
chaguzi,
Haiko pumbafu. Haiko sema ajue kusudi wewe utakuwa mkorije. No, yeye anajua kwa nini alimchagua yeye.
sahihisha
Anakiwa ile bagage. Na sali hubiri, malaika akokea kuconfirmer ile enseignement.
mzigo, thibitisha ile fundisho,
Kama ile haitoshe, siwe nini itakusaidia. Iko naomba mbele anje prédication, enseignement.
biri fundisho.
Oh Dieu.
Lo Mungu, fungu la 3, kizazi ya kanisa ya Smyrna.
Paragraphe 3. Âge de l'église de Smyrne. Oh Dieu, viens oindre notre être ce soir, Seigneur.
Lo Mungu, kuja upakae utu wetu jioni ya leo Bwana,
Kuya uiwendre. Naiko anajitia ndani.
uipakae,
Ramène, ô Seigneur, ceux qui sont errants.
rudisha lo Bwana penye viko na hangaika tangatanga
Alihubiri juu iko na ile kiu, iko napenda ile mahubiri irudishe benye biko na tanga tanga. Leo uko naona frère, sœur, iko na mapasteur ine, mapasteur tano.
yake.
Anakuwa kanaongea naye sana nataka anaita fulani. Hivi tuko na matelefoni. Oh, uko na ma adresse na manimero ya mapasteur yote. Sasa uko na shida fulani unaita huyu. Sasa uko na shida fulani unaita huyu.
Frère, iko kimbaraga ya kiroho, haiko maandiko. Sasa unahitaji hivi, unaita huyu. Sasa unahitaji, unaita huyu. Siku utapenda unampa huyu dîme yako. Si unapenda unampatia ule dîme yako. Si unapenda unamkabulia mwingine. Très bien. Uendelee. Mon peuple ne marchera plus jamais dans la confusion.
Taifa langu halitatembea tena katika kuvurugika.
Kusudi tutoke ndani ya ile confusion, Mungu analeta enseignement.
Vurugo, fundisho,
Sasa Mungu anaenseigner, unakimbia.
fundisho,
Kisha unaendelea tu mbele. Très bien, twende. Mie niko watu yote frère. Mimi siko magombano yenu. Roho ya Mungu itagombana. Kuwa na discernement. Roho ya Mungu itapigana.
pambanuzi,
Non, mie wote iko batumishi frère. Mimi siko vile bien, nyinyi ndio très bien. Sasa ile iko roho ya Mungu tu ndio iko nagombana. Kwa juu si wote tunapaswa kuingia ndani ya unité ya esprit.
umoja wa roho.
Oh Dieu, viens oindre notre être ce soir.
Lo Mungu, kuja upakae utu wetu jioni ya leo Bwana,
Seigneur, ramène, oh Seigneur, ceux qui sont errants.
rudisha lo Bwana wenyewe uko nahangaika kutangatanga, fundisha
Mungu yuko anaenseigner juu ya kurudisha benye biko na tangatanga et qui sont vraiment confus.
na biko hakika katika kuvurugika, habana msimamo,
Hajue tena kama kweli ni ya wapi na bongo ni ya wapi. Na hivi hajue anamikamata vyote. Voilà, confusion.
vurugo.
Ramène cela.
Warudishe wale kia fundisha
Ile ndio ile acha na kuya enseigner. Na benye balifata enseignement ya âge ya Efese, mnajua kama kanisa ya Mungu ilikuwa inatofautisha ba faux apôtres.
fundisho ya kizazi ya Efeso, wa mitume wa uongo waliwapima kujaribu, ona ni wa uongo ya kujaribu.
Bali ba éprouver, bakaona iko ba faux. Wewe hauna wakati ya kuéprouver, uko na wakati ya kuvikamata vyote. Wote tu ni watumishi frère, wote mimi siko vile, très bien, uendelee. Utaona kwa utafikia na hili. Mungu, rudisha benye baisha tanga tanga, benye habana msimamo. Tourne ton regard
Geuzia macho yako kwenye wale makondoo maskini,
vers ces brebis pauvres. Voilà. Malaki nasema uko maskini na haujui. Kukuwa na tangatanga vile inaonyesha kama uko maskini, haujui. Frère iko hii assemblée, utaona siku ya ibada anaenda kusanyika kule. Hakusema hata na mtu, anajinyamazia, anawaza kama ile ndio kifrère. Kesho utamwona iko huko, kesho iko kule. Na biko nasema kama unataka haupendi kukua ku poste de devoir, ambia mchungaji wako.
kazi
Wewe unamwambiaka uko libre, kesho uko huku, kesho uko. Na mie frère, mimi siko kwa division zenu zile. Wote kwa tu ba frère.
mgawanyiko,
Pauvre brebis.
maskini kondoo
Kondoo maskini. Ndio vile nabii kwa naomba, iko nasema bale ba kondoo benye biko maskini habana position, hajui iko kuchangapi, yeko partout et nulle part.
wana msimamo, nafasi yote haiko tena nafasi.
Voilà. Nabii Mungu alipenda atupatie position kupitia hii mafundisho ndani ya sept âges de l'église.
Msimamo kizazi saba ya kanisa,
Nabii kwa nasema Mungu urudishe macho ya baba kondoo maskini benye habana position, urudishe macho yao kwako Seigneur.
wana msimamo. Bwana, makondoo hao
Ces brebis ne savent pas quoi croire.
hawajui kama waamini nini.
Ces brebis, elles ne savent pas quoi croire.
Wale makondoo hawajui cha kuamini.
Des bergers, bachungaji, appellent de partout.
Wachungaji wanaita fasi yote.
Juu ya nini bakondoo baisha hangaika kwa juu masauti ya wachungaji shakuwa mingi. Kila mpasteur, oh kuya huku, oh kuya huku, mimi nitakufanyia hivi, mimi sasa ba brebis baisha kosa bafate nani, baache nani. Ile ndio iliacha nabii anakuya hubiri hii enseignement ya sept âges de l'église.
Fundisho ya kizazi saba ya kanisa.
Les bergers,
Wachungaji
ils appellent de partout.
biko naita toka fasi yote.
Nous prions, ô Père, que les brebis de Dieu attendent ce grand berger.
Tunaomba lo Baba ya kwamba makondoo wa Mungu wasikie yule mchungaji mkubwa,
Basiendelee kusikiliza hili iba pasteur idogo idogo, bako nasikiliza ule mkubwa, le grand berger du troupeau, le Seigneur Jésus-Christ, qui parlera ce soir.
mchungaji mkubwa wa kundi, Bwana Yesu Kristo, ambaye atasema jioni ya leo.
Ndani ya enseignement, le grand berger va parler.
Fundisho,
Iko ainsi dit le Seigneur, un grand berger.
mchungaji mkubwa atasema hivi, asema Bwana Yesu.
Kisha hii ndio watu wanakimbia. Sasa watasikia Jules tu atahubiri banakuya. Jules iko petit berger.
Mchungaji mdogo, mchungaji mkubwa anasema
Le grand berger parle. Kusudi akutoshe mu confusion.
mvurugo.
C'est vrai, ule mchungaji mkubwa anatumikishaka watu.
Ni kweli,
Mais hata tumikisha watu biko napingana kila siku.
Ni wewe sasa ndio utaona huyu iko anasema na roho ya ule grand berger ou pas.
Mchungaji mkubwa ama la.
Na alisema kutakuwa bergerie moya, hakutakuwa mbili, hakutakuwa tatu.
Zizi moja.
Anasema le grand berger, le Seigneur Jésus, qui parlera ce soir.
Mchungaji mkubwa Bwana Yesu atasema jioni ya leo.
Kisha unasema mimi naamini niko nabii. Mbona uamini venye niko nasema? Eh? Iko na iko nasema ule grand berger atasema hapa.
Mchungaji mkubwa,
Mwikandi yenyewe tunakoka na beula, tunazarau. Ye iko nasema. Kisha tunaona uko nasema no, kulikuwa message fasi fulani ilitoka ya ma 1 Corinthiens.
Korinto wa kwanza,
Ile ma message iko ya kuexaminer, ya kujuger.
kuchunguza, kuhukumu.
Ile ndio unafuata sana, mais ya grand berger unaizarau.
Mchungaji mkubwa
Voilà l'écriture.
ndio andiko.
Iko inatimia mbele ya macho yetu. Anasema le grand berger, il va parler ce soir.
Mchungaji mkubwa atasema jioni ya leo,
Na malaika wa Bwana akakuwa confirmer hivi. Watu wote wakaona colonne de feu ina confirmer.
thibitisha nguzo ya moto, thibitisha.
Il va parler ce soir par son grand esprit.
Sema jioni ya leo kupitia roho yake mkubwa, na atasema, mwana wangu, mwana wangu, kuja kwangu,
Et il va dire, mon enfant, mon enfant, viens à moi et je te donnerai le sabbat.
nitakupatia pumziko, nitakupatia pumziko.
Je te donnerai le repos. Hautakuwa tanga tanga tena. Uko naenda aizuru wapi kwenye wanakuita. Usitike kila aitai. Ile ndio maana ye enseignement.
Fundisho.
Ule grand esprit atakwambia, mon enfant, viens à moi et je te donnerai le sabbat, le repos qui te scelle jusqu'à ta destination éternelle,
Mkubwa, mwana wangu, kuja kwangu, nitakupatia sabato, pumziko, kuweka muhuri mpaka mwelekeo wako wa milele,
pour ne plus être ballotté
kusudi usihangaike tena juu ya dunia hii.
sur la terre, alors que nous voyons le temps qui arrive maintenant à sa fin.
Tunaona wakati nafikia sasa mwisho wake.
Accorde-le, Père, parle par l'orateur.
Tumpatie Baba, sema kupitia msemaji.
L'orateur, c'était qui?
Msemaji alikuwa nani?
C'était qui?
Alikuwa nani?
Nani? William Marion Branham, c'était l'orateur.
Yeye ndio alikuwa msemaji.
Il va maintenant, grand esprit, viens parler par l'orateur.
Ile roho mkubwa kuja sema kupitia msemaji.
Grand esprit, écoute pas les oreilles de ceux qui entendent.
Roho mkubwa sikia kupitia masikio wenyewe biko nasikia
Biko wapi biko nakimbia kanga? Ase leo iko bande. Leo iko bande. Uko natimiza écriture na haujue.
andiko,
Voilà. Acha maandiko itimie. Paulo alikuwa anasema niko na nawa damu. Mtu asikuwa anasema sikuwa najua. Niko na répéter, nita répéter tena.
narejelea, narejelea,
Ukimbie ukuye, nita répéter tena. Aliye na masikio na asikie.
narejelea
Ule roho matasema ndani ya William Marion Branham, jiko nasema ule roho akuye asikilize ndani ya masikio. Kwa juu maandiko nasema aliye na masikio, kama ule haisikilize ndani yako hautasikia kitu na utabakia ule ule, na ile parole haitavaa mwili ndani yako, na ile ndio signe.
ndani yako alama,
Tutajua je kama ni wewe uko unasema wakati iko inatimia, wakati uko naishi ile, car nous sommes tous à l'écoute maintenant.
kwa maana sisi wote tuko nasikia sasa.
C'est au nom de Jésus que nous prions. Amen.
Katika jina la Yesu ndio tunaomba, amina.
Aliye na masikio ya kusikia, aliye na masikio ya kusikia, aliye na masikio ya kusikia asikie. Il vient de l'est et d'ouest.
Anakuja toka mashariki, magharibi,
Il vient de lointain pays.
anatoka katika nchi za mbali,
Wanatoka kule. Mungu yuko na warassemble. Wewe unachelewa.
anawakusanya,
Uko naanza biko nafika, biko nafika. Wewe unachelewa. Mungu yuko na rassemble wale wa kwake. Na atamaliza kazi karibuni.
kusanya.
Cantique inspiré numéro 11.